Imekuwa ngumu kwao, ndio kila siku ni excuses, excuses, excuses.
Our cousin from the land of Abagusii, Dr. Fred Okengo Matiang'i.
Harambee! Harambee! Eti nyinyi hapa mnasemaje? Eti namna gani? Kazi yetu karibu imeisha sasa. Wananchi tumekuja hapa siku ya leo kwa sababu tunataka kuwaeleza wazi hawa wenzetu ambao wako kwa serikali, kazi imewashinda. Kwa sababu nyinyi vile mnaelewa, mimi nilikuwa katika wizara ya elimu, tulikuwa tunapambana na maneno vile mnajua. Haikuharibika, iliharibika, iliibiwa, si mambo ilikuwa straightforward. Hiyo ndiyo tunataka kurudisha kwa serikali sasa, na tunaomba nyinyi mutupee nafasi hii ya kipekee tukipata serikali, tunyoroshe nchi hii, tupange nchi vile nchi inapaswa kupangwa. Tuwache huu mchezo wanafanya na wananchi na maendeleo ya nchi yetu ya Kenya, kwa sababu hayo yote ambayo yanazungumziwa na hawa waungwana ni kwa sababu kazi imekuwa ngumu kwao, ndio kila siku ni excuses, excuses, excuses. Sisi tunataka wananchi tuungane sisi pamoja. Na mimi na furaha leo kwa sababu tumeandamana hapa na ndugu yangu Rigathi Gachagua na Mheshimiwa Kalonzo Musyoka na JB Muturi na Eugene Wamalwa. Hivi vyama vyetu vyote tunataka tuungane, tuishi pamoja, tutembee pamoja, tukomboe nchi yetu. Ninawaomba tafadhali wananchi, wakati kama huu, viongozi wale ambao wameshindwa kazi kama hawa ambao tuna deal nao, wana namna ya kugawanya wananchi na kuleta uhasama kati yetu. Wanaweza kusema wewe enda kando hii, wewe ni mtu wa DCP, wewe enda kando hii, wewe ni mtu wa Jubilee. Waambie sisi wote ni wamoja, tuko katika familia moja, tuko kwa boma moja na tunataka waondoke. Hiyo ndio nia yetu, ama namna gani? Tumekubaliana namna hiyo? Wangapi wamekubaliana na mimi kwamba hiyo ndio habari? Tutembee pamoja. Nimeandamana hapa na viongozi wengi wa Jubilee watatambulishwa, including mmoja wenu wa hapa Bwana Kioni na wengine wengi. Ikifika wakati wa kuintroduce viongozi, tutawa introduce wote viongozi wa Jubilee wale tumeandamana nao, mwenyekiti wetu Bwana Kemosi, Secretary General huko, Deputy Party Leader Manje Kinuthia, wote watatambulishwa baadaye, lakini mjue safari hii tunataka kutembea tukiwa pamoja, tusigawanyike kwa misingi ya vyama na mambo mengine. Tuungane, tukae pamoja, tuunde serikali tukiwa pamoja. Hivyo ndivyo tunaweza kusaidia nchi yetu. Tukigawanyika, hawa wakora tena watatuchenga, tupoteze. Tafadhali tuungane. Ni wangapi wanakubaliana tuungane sisi wote? Nitatembea hapa, nitakuwa nikitembea hapa kila wakati, nikitembea na marafiki zangu hawa wa Jubilee na marafiki zangu wa DCP na marafiki zangu wa DP wote na Wiper, tuweka watu wetu pamoja kuhakikisha kwamba tunaenda mbele tukiwa pamoja. Na vile mnajua sisi ni watu tunazingatia mambo ya kazi. Tupee nafasi tafadhali, tupange nchi. Mtatupea nafasi? Nionyeshe wale mnatupea wa nafasi, tuko tayari. Asante sana na Mungu awabariki.
Haya, tuko na our cousin